Kutoka hapa hapa uwanjani.
Mwakilishi wa
Chipukizi bora Juma Mandela anaondoka kwenda kuchukua tuzo. Chipukizi bora anakwenda kuchukua zawadi yake ni Juma Mandela, chipukizi bora aliyefanya vizuri kutoka kwenye timu ya Young Boys. Bwana amecheza vizuri, amejitahidi, mechi zake zote alikuwa akiperform vizuri na mpaka kufikia hatua amekuja kuchukua chipukizi bora. Ni kitu amechofanya kikubwa sana ambacho cha kupeta
Bora wa ligi ya watoto wadogo Cup ambaye amekwenda kutamatika siku ya leo, Abet Mwambene kipa mshindi anapewa zawadi yake.
feta vitu vizuri tu kwenye side. Zawadi yake kama unaiona, chipukizi bora kutoka Africon.
Kocha bora
Kutoka Young Boys, timu ambayo
ligi ya watoto Kumbukani Mbariwa
ilipigwa na Bilombe kwenye matuta.
kocha bora wa ligi ya watoto wadogo Cup ambaye anakwenda kushinda taji
Tunataka tumuone kocha bora ni nani? Tunashuhudia kocha bora ni kocha kutoka kwenye timu ambayo imechukua ushindi
wa kombe ligi ya watoto wadogo Cup.
watoto wadogo Cup. Kocha namuona anakuja na furaha, kocha anakuja na shamsham, kocha anakuja na tabasamu zito mdomoni. Ni kocha bora ametoka kwa siku ya leo kama unavyomuona, na ushindi wake kwa mechi ya leo amempiga Bilombe nje ndani. Kwenye makundi walikuwa kundi moja, kundi yake ilifanya vizuri ikafika mpaka fainali, na fainali amekuja na kumpiga Bilombe tena kwa mara ya pili kwa ligi hapa watoto wadogo Cup,
Ligi ya watoto wadogo Cup. Picha kameramena
na kuja kuchukua moja kwa moja tuzo ya kocha bora. Ni kocha bora hapa nyumbani kama unavyomuona.
jamani, kipa bora wa ligi ya watoto wadogo Cup. Huyo amepata clean sheet nyingi sana, ametoa mipira pesa Albert Wabe.
Ni pongezi kubwa sana. Na kipa bora wanamuita kama unavyomuona, anakuja kipa bora kwa madoido makubwa sana, sio mwingine ni Deza, kipa yule yule wa Abet wa Abeye ambaye anafanya vizuri.
Desire
Deza Desire ametoka na furaha, amekuja rarani unavyomuona.
Albert Wabe, kipa bora wa ligi ya tunamuona kama jinsi alivyo, anakwenda kupokea zawadi yake.
Kipa bora Deza, golikipa wa Abeye anakuja chukua zawadi yake.
Picha jamani.
Ni furaha kubwa sana kama unavyoona huyo hapo.
Beki bora ni Sadi Wilonja Josh Bilombe. Beki bora Sadi Wilonja
Na beki bora ni Sadi ametoka.
ambaye ndiyo kongwe kwenye timu ya Bilombe, anaongoza watoto mpaka sasa toka alianza kucheza toka 2009.
Beki bora ni Sadi kutoka Bilombe, anakuja kuchukua zawadi yake.
Mazoezi Sadi, beki bora ligi ya watoto wadogo Cup ambayo inakwenda kutamatika leo na
Beki bora Sadi anasubiriwa.
kombe.
Sadi anasubiriwa kuja kuchukua zawadi yake. Sadi kama unavyomuona anakuja kuchukua zawadi yake.
Sadi
Huyo hapo ndio beki bora wa ligi ya watoto wadogo Cup.
beki bora
Ndio beki aliyefanya vizuri. Ni beki ambayo ukiona mechi zake hakuna mechi ambayo aliwahi kucheza ndivyo sivyo.
Mfungaji bora ni Amos AFD Maendeleo, amefika na mabao 7 kwenye ligi ya watoto wadogo Cup.
Tunasubiri kuona mfungaji bora
AFD Maendeleo. Amos bora
Almasi, mfungaji bora anaitwa kuja kuchukua.
watoto wadogo Cup kambini Nyarugusu anahitajika kuja kuchukua zawadi yake. Mwakilishi jamani,
Mchezaji bora anakuja kuchukua.
Amos aliongoza kwa kufunga mabao 7 kwenye ligi hii ambayo inakwenda Amos
Mfungaji amekuja. Huyu hapa ndio alifunga bao 7 kwenye ligi ya watoto Cup. Hamis anakwenda kuchukua tuzo ambaye amekuja kujitwalia kwa siku ya leo hapa.
kijana
Zawadi yake ile inameremeta, inawaka. Kiatu za wanapewa Hamisi. Na kombe la pili ili hapa kwenye muhula huu wa kiongozi Kinua. Hii hapa ni kombe ya pili ambao wananyang'anywa na Abeye hapa kwenye uwanja wa ele ya tatu. Na uwanja wa ele ya tatu ndio alinyang'anywa kombe la kwanza na Miracle, na hapa ele ya tatu ndio anakuja kunyang'anywa na Abeye. Ni kombe mbili ambazo amenyang'anywa
wanapokea zawadi zao.
Bilombe.
Sema pale kocha Kabwe
Kama nilivyokuambia,
Rika,
walinyang'anywa
mchezaji bora Kapo Raymond
kombe na Miracle kwa ile ya tatu, na hapo wanakuja kunyang'anya kombe na Abe kwenye uwanja wa Young Boys.
Ni nafasi sasa.
Watani wanapenda kuita uwanja wa Mkapa, wanafananisha kama uwanja wa Mkapa.
Wameacha Bahasha team captain. Team captain
Naoza anaitwa
Jean
kwenda kuchukua tunzo yake, bahasha ya mshindi wa pili,
Kaula Mwaji midfielder anajua nini anachokifanya katikati ya uwanja.
anakwenda kuchukua.
Picha ya kumbukumbu. Tunakaribisha washindi
Ametoka. Wanakaribishwa washindi ambao wametoka na ushindi wa mikwaju wa penalty kwa siku ya leo.
mwingine ni Abetu
Ave. Wanakwenda washindi hao kama unavyoona, Abe wanakwenda kuchukua
kombe hii
zawadi zao.
1997 kombe ya kwanza wamekaribishwa na kocha Bakari Elias akiwa na beki yake chini.
Ndio anasumbua. Unajua wanakwenda kuchukua zawadi yao kama unavyoona. Ni vijana ambao wamejitahidi vizuri, wamecheza vizuri. Na ni timu ambayo imeandikisha rekodi kubwa sana kumpiga Bilombe kwenye makundi na kuja kumpiga fainali. Hii hapo ni rekodi ambayo imeandikisha kubwa sana na kusema kuwa ni rekodi ambayo itakuja kusahaulika katika. Wanachukua kombe. Bado wanapewa medali kama unavyoona. Zawadi zinazidi kutolewa. Zawadi zinazidi kutolewa mshindi wa kwanza. Baada ya hapo ni wakocha. Naona mtu wa mwisho kwenda nahodha hawezi akatoka pale, anasubiria labda aweze kupewa moja kwa moja.
Washindi wa ligi ya watoto wadogo Cup Abetrabe
Wanamaliza,
wanakwenda kuchukua kombe yao ya kwanza
wanamwita,
watoto wadogo Cup. Kombe dada, leta kombe dada. Dada leta kombe basi wakabidhiwe mwali wao.
wanaitwa, kombe linakwenda kwenda kumpa mshindi, kombe linakwenda, wanakwenda kumpa mshindi, mshindi anapewa kombe lake,
Wanakwenda mwali. Wanakwenda kuchukua mwali wao Abetrabe.
mshindi anapewa.
Msogee basi mpige picha.
Kama unavyoona, furaha inazidi kiasi. Unyama mwingi sana umeonekana uwanjani na kubadilisha mawazo ya wanadamu kwa kusema kuwa mashabiki wengi wakasema kuwa Bilombe atachukua, lakini leo imekuja rasmi kuonyesha kuwa Abe anaweza, ametwalia ushindi wa bao. Ulikuwa nami JFOG kijana mahiri Tanzania nikishirikiana na Sado HD Mwamba kukuletea matukio haya live kupitia mtandao wako pendwa Sadi TV. Asante kwa muda wako, tukutane na mwingine.